Jaribu linapokuja, no matter how big it is, changamoto inapokuja, no matter how big it is, kitu cha kwanza nataka uiangalie ama uliangalie hilo lijaribu ama hilo changamoto kama kitu cha kawaida, kwa sababu ndivyo Biblia inavyoita kwamba ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. And number two, unapokutana na changamoto au unapokutana na jaribu, nataka uiangalie ama uliangalie kama kitu ambacho sio kipya, kwa sababu Biblia inasema hakuna jambo jipya chini ya jua. Haleluya. Sasa kama Biblia inasema sio kipya au hilo lilokutokea ama linalokutokea sio jipya, manake lazima ujifunze kujiambia kwamba mimi sio wa kwanza kupita hapa na sitakuwa wa mwisho. Kama kuna wengine walipita na wakavuka, na mimi pia nitapita na kuvuka. Hizo ndizo statement ambazo anazungumza Mkristo anayelijua neno. Haleluya. Unapopita kwenye changamoto, sio wakati wa kulia na kujikunyata na kujikusanya na kushindwa kufanya kazi na kushindwa kula na kushindwa kulala usingizi. Bwana asifiwe. Wewe ukiwa hivyo unakuwa ni Mkristo usiyekuwa na nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunajifunza namna ya kutunza furaha yako katikati ya changamoto, namna ya kutunza furaha yako katikati ya magumu. Furaha ya aina hii ni furaha ambayo tunaiita unshakable joy. Ni furaha ambayo haitikiswi wala haibadiliki kwa sababu ya mazingira wala kwa sababu ya matukio. Ni furaha ambayo unaweza ukaendelea kuwa nayo hata wakati kuna dhoruba. Ni furaha ambayo unaweza ukawa nayo kama ile ya Yesu, pamoja na dhoruba zilizokuwa zinaendelea nje, bado alikuwa anaweza kulala usingizi. Can you imagine that kind of peace and that kind of joy? Dhoruba inaendelea, wanafunzi wanapiga kelele, maji yanaingia kwenye mtumbwi, amelala hasikii. Bwana asifiwe. Natamani ufike kwenye kiwango hicho, kwamba mambo yanaendelea kwenye maisha yako, confusion, huyaelewi, lakini bado unaweza kulala usingizi, bado unaweza kula chakula, bado unaweza kuvaa vizuri na ukapaka lipstick safi, na ukitoka namna hii mtu hajui kama una changamoto. Natamani ufike hapo kwa jina la Yesu. Natamani ufike hapo kwa jina la Yesu. Nasema natamani ufike hapo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Yakobo, Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa pili mpaka wa nne. Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili mpaka wa nne. Nitasoma kutoka kwenye tafsiri ya TKU, utaenda kusoma peke yako baadaye. Anasema, kaka na dada zangu, jueni kuwa mtakutana na adha za kila aina, lakini hilo lisiwape ninyi sababu, lakini hilo liwape ninyi sababu ya kuwa na furaha zaidi. Kumbe Biblia inataka tuwe na furaha zaidi tunapokutana na adha. Kwa kama kuna wakati wa kufurahi zaidi, sio wakati umepata promotion. Wakati wa kufurahi zaidi according to the Bible sio wakati umepata mchumba. Wakati wa kufurahi zaidi according to the Bible sio wakati umeongezewa mshahara. According to the Bible, wakati wa kufurahi zaidi ni wakati unapokutana na adha, ni wakati unapokutana na changamoto. Na Biblia inatueleza kwa nini tufurahi zaidi in that season. Anaendelea pale anasema, kwa sababu mnajua kuwa imani yenu inapojaribiwa ndipo mnapojifunza kuwa wavumilivu. Kumbe wakati tunapopita kwenye mambo magumu, Biblia inataka tuwe na furaha zaidi, kwa sababu wakati ule tuko shule. Haleluya! Wakati ule tuko kwenye kikaango cha kujaribiwa kwa imani. Wakati ule tuko kwenye shule ya kufundishwa uvumilivu. Niliwafundisha mahali nikawaambia, God does not train his soldiers in 5-star hotels. God trained his soldiers in the desert. Mungu akitaka kukutengeneza anakupeleka jangwani. My God. Mungu akitaka kukutengeneza anakupeleka kwenye maji mengi, alafu anasema nitakuwa pamoja na wewe. Hayatakugharikisha. Mungu akitaka kukutengeneza uwe dhahabu safi inayong'aa, anakuingiza kwenye moto. Anasema ujapopita katika moto hautakuunguza, nitakuwa pamoja nawe. Lakini kupita lazima utapita. Bwana Yesu asifiwe. That is the way God works. Sasa unapopita kwenye changamoto as a child of God, sio wakati wa kulia.
Sio wakati wa kujikunyata. Biblia inasema ni wakati wa kufurahi zaidi, kwa sababu wakati huo unapita kwenye shule ya Mungu, wakati huo unapita kwenye darasa la Roho Mtakatifu, na kitu kimojawapo kinachotengenezwa kwenye maisha yako ni kitu kinaitwa uvumilivu. Hauwezi ukajifunza kuwa mvumilivu wakati wa kula chips na pizza. Uvumilivu unafundishwa wakati huna chakula, hakuna chakula ndani kwako, na kuna sponsor mahali anakwambia, mtoto mzuri mweupe wewe, njoo njoo, nipe masaa 3 tu, mimi nakupa hela ya kula mwezi mzima wewe. Alafu ukiweza kuishinda hiyo, ukakubali kulala njaa, ukaweza kuvumilia hiyo njaa, umeshinda hilo darasa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati unapopita kwenye mambo magumu, kitu kimojawapo ambacho unatakiwa kukimaintain ni kitu kinaitwa furaha. Biblia inasema furahi zaidi, kwa sababu wakati huo uko kwenye darasa la Roho Mtakatifu, wakati huo uko kwenye shule ya uvumilivu. Yakobo anaandika anasema, furahini zaidi mnapopita kwenye adha, kwa sababu imani yenu inajaribiwa na mnafundishwa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Kiingereza The Passion Bible, kwenye Kiingereza anasema, my fellow believers, when it seems as though you are facing nothing but difficulties, see it as an invaluable opportunity to experience great joy that you can. For you know that when your faith is tested, it stirs up in you the power of endurance. Amen. And then, as your endurance grows even stronger, it will release perfection into every part of your being. So when you're going through difficulties, your endurance, your power to endure is growing stronger. Mungu anakukomaza. Bwana asifiwe. Mungu anafanya nini? Anakukomaza. Ukisoma kwenye Kiswahili ule mstari wa 4 anasema, na uvumilivu unapaswa kukamilisha kazi yake, ili kwamba muwe watu waliokomaa na wakamilifu, msiopungukiwa na kitu chochote. Kwa hiyo matatizo, machangamoto, mambo magumu yanakuja kukukomaza, yanakuja kuondoa hali ya ulegelege ndani yako, yanakuja kuondoa utoto ndani yako. Haleluya! Usipopita kwenye mambo magumu, wewe utakuwa mtoto mtoto tu kila siku. Haleluya! Lakini mambo magumu yanapokuja kwenye maisha yako, Mungu ameyatuma kwa sababu anataka kukukomaza, anataka uwe bora zaidi, anataka ufanikiwe zaidi, anataka endurance, the power to endure, nguvu ya uvumilivu ijengwe ndani yako, anataka imani yako iimarishwe. Na sasa kama hayo yote yako behind the difficulty and the challenges you're going through, then you should learn to be happy. You should learn to be joyful when you're going through challenges.